Wakati Tanzania ikitajwa kuwa miongoni mwa nchi zenye uhaba wa wahadhiri wa vyuo vikuu, mamlaka husika zimeshauriwa kuangalia namna bora ya kuongezea muda wa kuwepo kazini maprofesa wanaofundisha vyuo hivyo. Ushauri huo umetolewa jijini Mwanza na Makamu Mkuu wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agostino, Profesa Costa Ricky Mahalu, ambapo amesema maprofesa wengi hulazimika kustaafu kutokana na umri wao angali bado wanahitajika.
Kuna demand kubwa ya profesa. Sasa ile nani tuhitaji ni doctrine kwamba supply and demand. Demand ni kubwa, supply haipo. Lakini hata kwa hao ambao wachache wapo tunawekea mipaka. Akifikisha miaka 70 mnamuondoa, lakini angeweza akafundisha mpaka akiwa na miaka 90. Huo uwezekano upo. Sasa nadhani kuna umuhimu wa kukaa na kuangalia jinsi gani tunaweza sasa kuliangalia swala upya kiupya, kusudi wahadhiri waweze kuendelea na kufundisha sababu ya uhaba uliopo, na wao wahadhiri waweze kukaa pale wakiwa pia na jukumu la kuweza kuwaelekeza wahadhiri vijana ili waweze kubobea katika taaluma zao. Mtizamo unakuwa ni kwamba kuwa na umri fulani kufikia hapo, basi huyu hata kama ni profesa inabidi astaafu. Sasa tunajikuta kwamba maprofesa wengi wanastaafu wakati bado wanahitajiwa vyuoni, na wengi vijana pia wanakuwa na talents mbalimbali, wanachukuliwa katika mashirika mbalimbali na ikiwapo pamoja na serikali, kwa huku wanaacha uhaba mkubwa, na kila mwaka idadi ya wanafunzi kuja vyuo vikuu inaongezeka. Sasa unakuta kwamba unapoangalia walimu na wanafunzi, kwa unakuta kwamba chuo kikuu kimelemewa.
Profesa Mahalu ametaja mbinu zinazoweza kutumika kuwavutia maprofesa hao kuwa ni pamoja na kuwapatia mikataba ya muda mrefu na kuwalipa mishahara mizuri. Amesema Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agostino kimejipanga kukabiliana na uhaba huo kwa kutafuta wahadhiri ambao ni maprofesa kutoka nchini India na Afrika ya Kusini.
Tumepata maprofesa wachache ambao watakuja kuanza kazi zao kutoka South Africa, na tunajaribu kuangalia maprofesa tuwatoe wapi, na soko letu kubwa sana la maprofesa kama sio South Africa ilikuwa pia ni India. Tumewasiliana na taasisi mbalimbali India ambazo zinaweza kutuletea maprofesa ambao wana qualifications zinakubalika.
Profesa Mahalu pia ametumia nafasi hiyo kuwaita wanafunzi waliopata mkopo lakini hawana fedha za usajili kufika chuoni hapo kukamilisha usajili huo wakati wakisubiri mkopo wao kuingia.
Kunakuwa na wanafunzi wengi ambao wanasita kuja kwa kuwa dhani kwamba akija lazima aje na keshi. Sasa hao ambao wana mikopo kutoka bodi ya mikopo tunawaambia waje mara moja tumalize udahili wao tuendelee. Lakini vile vile kuna hao ambao wanajitegemea wao wenyewe, wanakuwa na matatizo kidogo kwamba wanakuwa na fedha pungufu. Wanapokuja hapa kwa kweli huwa tunakubaliana nao walipe kiasi gani. Kwa mfano, wanapokuta kwamba karo ya mwanafunzi kwa mwaka wa kwanza inakuwa ni milioni 1.5, wengine wanakuja na 150,000 tunawapokea, wengine wanakuja na 200,000 tunapokea, na tunakuwa na mtindo wa kukubaliana kwamba aweze kulipa kiasi gani ili hiyo ada au karo aweze kuimaliza kufika mwaka huo. Kwa hiyo kunakuwa kwa kweli hatuna tatizo kubwa. Sasa wengi wanakuwa na huo wasiwasi ambao wanajitegemea wao wenyewe kwamba mimi sina pesa, kwa anapoteza nafasi yake ya masomo kwa kujiona tu kwamba yeye hana pesa ya kutosha, lakini amechaguliwa kuja hapa na ana uwezo kimasomo wa kuweza kuendelea. Kuna wengine ambao wanatoka kwenye family ambazo zina uwezo kwa kweli, wao wanakuja wanalipa karibu karo yote siku ya kwanza. Sasa tulikuwa tunataka kuambia tu kwamba wasihofu, waje, tutazungumza nao wale ambao hawana mkopo, tuweze kuwa na mkakati gani wa kuweza kukubaliana kwamba lipe kiasi fulani ili waweze kuendelea na masomo yao.
Nikiripoti kutoka jijini Mwanza, Mgongo Kaitira wa Mwananchi Digital.